Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Zika na Bahir Dar Kenema wanasogea katika raundi nyingine baada ya kuondosha Azam kwa mikwaju ya penalty 4-3.
Da.
Azam ameondoshwa katika raundi ya awali ya michuano ya kombe la shirikisho na Kenema Bahir kwa mikwaju ya penalti 4-3 baada ya hawa wawili kufungana aggregate au matokeo ya ujumla 3-3.
Aggregate 3-3.
Penalti zimeamua Azam kuondoshwa. No.
Wakati mwingine unakosa maneno kwa Azam, wakati ambapo watu unawatarajia kabisa.
Mikwaju ya penalti ni kile ambacho Azam atajutia kwa kushindwa kumaliza mechi ndani ya dakika 90. Na sheria iko wazi kwenye hatua hii za awali za mtoano kwamba baada ya dakika 90 watu wengi wasema mbona hamna extra time? Ni kanuni za mashindano, watu wanaenda moja kwa moja katika mikwaju ya penalti.
Mikwaju ya penalty. Na kama ulifanikiwa kupata kuangalia mechi yao ya kwanza, hiki ambacho kinatokea leo wala hakiwezi kukushangaza.
Hawezi kushangaza kabisa.
Bahati mbaya zaidi watu wengi mechi ya kwanza kuangalia kwa sababu kulikuwa kuna ratiba kuingiliana na michezo mingine ya timu zetu pendwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilifanikiwa kuangalia japo kwa dakika 45 tu za mwanzo, lakini niliamini hii ni timu na kuna kitu ambacho kinakuja kichwani ama kina nani, ukiangalia hawa lakini ukiangalia wale Asas waliocheza na Yanga wanakaribiana namna ya kucheza.
Asasi wacheza na Yanga, yes.
Ni watu ambao unaona wanacheza mpira, wanacheza pasi, hawapanic, yani wao hauwaondoi kwenye mpango wao.
Kwenye mpango wao.
Yani hao walikuwa wanategemea goli mbili za haraka wanaweza wakapoteana kabisa, lakini ikawa tofauti.
Ikawa tofauti.
Kwa hiyo kilichotokea leo, Azam na usajili wake kikosi, na sitofautishi sana. Sijui matokeo ya mwisho ya penalty itakuwaje, lakini siwezi kutofautisha sana na namna ambavyo walitolewa Azam hata msimu uliopita
Hakuna utofauti mkubwa sana kama ambavyo msema dhidi ya timu ya Libya.
dhidi ya timu ya Libya. Walifungwa 4 ugenini, kuja hapa wakapata magoli 3, kupata goli la 4 na kuwafanya ikawa shughuli.
Yes. Ikawa shughuli. Ikawa shughuli. Na umezungumzia timu za Ethiopia, falsafa yao ndio hiyo ya kuweka mpira chini. Miaka na miaka. Tangu tunawatazama St George miaka nyuma, wakati ule Micho yupo, bado kama nchi ya Ethiopia wamejipambanua katika eneo hilo kwamba sisi tunataka tuweke mpira chini tucheze. Kwa hiyo ukimuona Asas, ukimuona Bahir Dar Kenema anavyocheza, ni namna ambavyo wao falsafa ya nchi inawabeba katika staili ya uchezaji. Hata kuna wakati walikuja Dedebit ya Ethiopia pia. Nao watu wengi washangaa, mbona jamaa wabutui? Wanaanziana, build up inaanzia nyuma kwa maana ya goalkeeper, mabeki, ndipo hapo viungo wanasifu.
Yani mchezo wa kisasa, yani wao inawezekana baba, sijui ni walimu, sijui ndo falsafa, sijui nini, yani ni vile vile tunavyozungumza, yani wao wanakuwa wanacheza, lakini tunasubiri matokeo ya mwisho, tutaona ni nini ambacho kimetokea.
Yaani ndio namna anavyocheza hivyo. Ni vile vile, ni vile vile kabisa.
Lakini mwisho wa siku Azam watu hawakutarajia watakutana na ushindani huu.
Kabisa, lakini umezungumza vizuri sana. Kwa mtu aliyebahatika kuiona mechi ya kwanza, lazima angekuwa na mtazamo tofauti. Hii mechi bado haijamalizika. Labda wanasema hamasa nje ya uwanja kwa Azam ilikuwa ni kubwa. Madonge, unasema donge nono kwa maana sijui fedha na nini na kadhalika, na hiyo of course yote ni shime kwa ajili ya timu kuweza kupata ushindi kwenda katika raundi inayofuata. Lakini mechi ya kwanza tuliobahatika kuangalia, tunasema hii timu ni moja kati ya timu ambazo Azam haijalishi kama atakuwa nyumbani au wapi, lazima atapata wakati mgumu sana.
Au wapi?
Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wajipange na wanauendeaje mchezo, na tumeona 2-1 aggregate imetie, penalty ndio ambazo zinaamua.
Sawa, hii ni Sports Extra ya Clouds FM. Tupo hapa hadi saa
Ni changamoto ya mikwaju ya penalty na Bahir Dar wamefanikiwa kusonga hatua nyingine inayofuata baada ya wao penalti zao kufanikiwa kuingia kwenye kamba kwa tofauti ya penalti moja. Manake tathmini ya dakika hizi zote na mchezo kwa ujumla wake, tukianzia kwako Mohamed Simba Uranga.
Mchezo kwa ujumla, kuna muda Azam aliuchukua mchezo na hasa mara baada ya kuimarisha eneo la kiungo. Kumbuka kuna muda aliingia Yannick Bangala, lakini na kuna muda kaingia Sospeter Bajana katika eneo katikati ya uwanja, timu ikaanza kuflow na wakaanza kucheza mpira na baadhi ya pasi zikafika maeneo sahihi ya eneo la 18 ama 14 timu pinzani.
Kitu ambacho wali miss kwa upande wa Azam ni utulivu katika eneo la mwisho. Kuna nafasi ambazo walipata kina Idris Ilunga Mbombo, lakini wakashindwa kuzitumia, na unaweza kuona jinsi ambavyo dakika za mwisho 10 za mwisho kwa asilimia kubwa mpira waliumiliki Azam FC. Kama wangekuwa na utulivu katika eneo la mwisho basi wangeweza kupata goli, lakini tuwasifia Bahir Dar Kenema na hasa safu yake ya ulinzi kwa jinsi ambavyo walikuwa na utulivu katika eneo la mwisho. Walikuwa na papara kina Kasa Freza, walikuwa na papara kuondosha mpira katika eneo la hatari, na hata akipata mpira na haja ya kupiga mpira mirefu, lakini wakaanza pasi fupi fupi, kitu ambacho kikawanyima nafasi Azam FC. Lakini kwa ujumla utaona jinsi ambavyo katika matuta kuna pressure ambayo ilikuwa inawakumba wachezaji wa Azam, mmoja wapo akiwa ni Idris Ilunga Mbombo ambaye alikosa penalti, lakini Bajana vile vile, kitu ambacho kiwapa nafasi Bahir Dar kuweza kutulia na kuweza kufunga penalti hizo ambazo zikawapa nafasi ya kutinga katika hatua inayofuatia. Na nafikiri kwa kocha Dabo ana kazi kubwa ya kufanya, na hasa katika eneo zima la kufanya mabadiliko. Kumbuka imekuwa inampa wakati mgumu sababu ambazo anafanya, na ndio maana kuna muda kama anakuwa anakosa ili niseme team selection inakuwa inampa wakati mgumu sana.
Kwenye mechi yote ya mpira wa miguu kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinampa wakati mgumu mwalimu ama vinatesa pia kile ambacho kinatokea ndani ya uwanja. Cha kwanza ni kufanya makosa ambayo yanajirudia mara kwa mara, ni moja kati ya kitu ambacho kinafikirisha na kinaweza ikawa kinakutesa zaidi. Ndicho kitu ambacho kimetokea kwa Azam FC. Kuruhusu aina ya magoli ambayo yanafanana ni moja kati ya makosa ambayo technically watakuwa wanatakiwa kujilaumu wenyewe na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza katibu hiyo shida. Lakini kwa upande mwingine ukiangalia kwa jinsi ambavyo timu imecheza, kuna muda ni kama timu ilikuwa inaridhika tu na kile ambacho kimeshatokea tayari uwanjani. Hauoni kama kuna hali ya wachezaji kupambana na kutafuta kitu kingine cha ziada, kwa maana labda uoneshe ule uwezo wako binafsi. Kuna nyakati ambapo timu inapokwama, kuna mchezaji anatakiwa kuwa kiongozi na kuamua kile ambacho kinatakiwa kuwa kwa ajili ya timu, lakini hauoni hicho kikitokea na hauoni hicho kikiwa kinapatikana ndani ya Azam FC, of which hauwezi ukafanikiwa katika kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo Azam ametolewa kwenye hatua, nafikiri wana kila sababu ya kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kawa imara zaidi wakirejea kwenye ligi kuu pamoja na Azam Sports Federation.
Shukrani sana wenzangu Michael Hyera, Mohamed Simba Uranga, Geoffrey Mwamnyanyi, nami ni Omar Katanga. Asante pia kwa wenzetu waliokuwa wanasimamia sauti zetu, Tatu Salom katika kuchanganya picha za kwenye YouTube channel yetu, hali kadhalika kwenye upande wa sauti DJ Bike ambaye alikuwa hapa. Sisi hatuna la ziada hadi wakati mwingine, tunakutakia usiku mwema.
Maana tukiwa tumaliza kipindi na mchezo huu pia nadhani utakuwa unaelekea ukingoni, nadhani utakuwa umedodosa dosa kwa baadhi ya takwimu, lakini umepata nafasi ya kumshuhudia japo kidogo, kujituma kwake kumekuridhisha kwa kiasi gani?
Nado ni yule yule ambaye ukimpa nafasi atakupa jasho lake lote. Tumeona jinsi ambavyo anasumbua mabeki, positioning yake, jinsi ambavyo anakaa na mpira, ana connect na wenzake, jinsi ambavyo alikuwa katika eneo sahihi kusubiri pasi ya Sopu na kwenda kuiconnect na kupata goli. Ni mtu ambaye huwa naongea naye, na hata kabla ya game hii nilikuwa naongea naye. Yeye anachokitaka ni kupata nafasi na kucheza, na ndio maana aliomba nafasi kuja kwenda KMC kupata muda wa kucheza, kwa sababu kule anaona kama muda wake umekuwa finyu. Na kuna wale wachezaji ambao ukiangalia hata msimu uliopita walikuwa wanafanya vizuri. Nado alikuwa na majeruhi akaja kurudi baadaye akafanya fanya vizuri, lakini mtu kama Lianga Dani Yes, yeah, Ayubu Lianga ni mchezaji ambaye alikuwa na takwimu nzuri sana msimu uliopita.
Ayubu.
Assist almost 8 9 ametoa. Kitu kama hicho, magoli amefunga. Lakini unaona sasa hivi hapati nafasi. Kwa mwalimu ana wachezaji wake, lakini kuna wale ambao wanajua timu wanaweza kuipigania, na mechi kama hii ni kwenda kupigana uwanjani na wale ambao tayari wanajua uzito wa logo ambayo wanaivaa. Kwa hiyo angalia hata kikosi hiki kina mabadiliko mengi sana, na wengi ambao walikuwa msimu uliopita ndio wale ambao wapata nafasi. Kwa hiyo unaona kwenye kushambulia ya Azam hawana tatizo. Magoli yote matatu Azam walioruhusu ni magoli ambayo huwezi kuyashuhudia Yanga wala Simba, niongee ukweli.
Yes.
Yaani Yanga, Simba, magoli ambayo wameruhusu Azam yote matatu ugenini na nyumbani, Huwezi kushuhudia uzembe wa yes, kwa uzembe wa aina ile, kwa sababu kila mtu anakuwa yuko committed.
Umeona kuna kauzembe.
Kuna baadhi ya wachezaji unaona kwenye wakiwa na mpira ni wazuri, lakini bila mali mguuni wanakabia macho, wengine wanajogi, wengine hivyo. Kwa hiyo kuna kitu inabidi kiongezeke, na hasa kwenye eneo la pressing, na hapo ndo nguvu kubwa ambayo inahitajika. Ukiangalia timu nyingine, mfano Yanga msimu uliopita alikuwa yuko chini kwenye pressing, lakini alivyoongezea ile nguvu imeongezeka pale, tumeona mbadilika kabisa na imekuwa ni timu ngumu zaidi. Kwa hiyo hata Azam wanatakiwa wawe hivyo, wawe aggressive sana kwenye kupokonya mipira na kukaa nao na kulinda. Kwa hiyo mechi hii.